Naitwa Sarafina John, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Miss Ardhi kwa mwaka huu 2022. Kwanza kabisa kabla sijaendelea na mengine yote, nipende kuwashukuru kwa muda wenu, mmekuja kwa ajili ya kuweza kusikiliza jambo letu. Asanteni sana. Na napenda kuambia kwamba mashindano ya urembo Chuo Kikuu Ardhi mwaka huu 2022 yako chini ya serikali ya wanafunzi ARUSO, tukishirikiana na wadhamini ama washirika wetu wengine wengi wakiwemo Prima Afro, Miss Higher Learning, Aga Media pamoja na media zingine mbalimbali tofauti tofauti. Sasa dhumuni kubwa la kufanya mashindano haya katika chuo chetu ni kuweza kutoa mwanya wa fursa kwa wasichana ambao wapo katika chuo chetu, kwa sababu kwa miaka kadhaa ya nyuma tumekuwa tukifanya hivi na tumefanikiwa kupata warembo kadhaa akiwemo Miss Tanzania mwaka 2020, 2021 ambaye ndo anashikilia taji bado, ni Miss kutoka Chuo Kikuu Ardhi, lakini pia mrembo anashikilia taji la Miss Higher Learning Otago, pia anatokea Miss Ardhi hapa hapa. Kwa hiyo basi tumependa kuwafahamisha jambo hili ili liweze kuwafikia watu wengine pia na waweze kufahamu kwamba tutakuwa na ticket kwa ajili ya watu ambao wataweza kutaka kuhudhuria. Tiketi zitapatikana katika makundi mawili, regular pamoja na VIP, ambapo regular zitapatikana kwa bei ya shilingi 10,000 na VIP zitakuwa kwa bei ya shilingi 30,000, na ukumbi utakaotumika ni ukumbi wa Mirado Hall uko Sinza. Tutaanza siku ya itakuwa ni tarehe 28, tutaanza mida ya saa 1 mpaka saa 6 za usiku. Kwa hayo machache basi nipende kumkaribisha Rais wa Chuo Kikuu Ardhi aweze kuambia machache. Asante, karibu.
Protokali ikiwa imezingatiwa. Kwa majina naitwa Matola Yohana, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Ardhi, pia ni mmoja wa kamati kuu hii ya Miss Aru ambao tunaendea mwaka huu tarehe 28 pale Milado Hall. Pamoja na yote, niweze kushukuru uongozi wa Chuo Kikuu Ardhi kutushika mkono bega kwa bega kwa mawazo, kwa kutusapoti kwa kila namna. Tushukuru sana kwa ajili ya hilo, lakini pia nataka kutolea ufafanuzi mdogo juu ya mashindano ya Miss Aru mwaka 2022-2023. Tumekuwa tunafanya mashindano haya si kwa kujifurahisha, bali imekuwa ni challenge na imekuwa ni mafunzo kwa warembo wetu kwenda kushiriki mashindano mbalimbali kuanzia ya Miss Tanzania, Miss Harening na mashindano mengine. Lakini pia pamoja na haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu anazidi kutupigania katika mambo machache. Lakini pia hii Miss Aru ambayo tunaenda kuifanya sasa hivi, nahisi itakuwa ni Miss tofauti sana na Miss zingine, kwa sababu tunavuka viwango kutoka viwango tulivyokuwa hapo awali na mpaka sasa hivi tunajigrade kwamba tuko wapi, tunaelekea wapi.
Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Tamba Boniface, ni mkuu wa idara ya michezo hapo Chuo Kikuu Ardhi. Hapa nipo kwa niaba ya mshauri wa wanafunzi ambao ndio mlezi wa wanafunzi wote hapo Chuo Kikuu Ardhi. Sisi kama Chuo Kikuu Ardhi tunadili na mambo mtambuka pamoja na issues za academics, lakini vile vile tunawalea wanafunzi wetu kijamii kwenye social issues. Ndio maana leo tuko hapa kuwasupport kwenye ile jambo lao la kijamii. Chuo Kikuu Ardhi ni sehemu ambako mwanafunzi akifika anajifunza vitu mbalimbali pamoja na masomo, lakini hata mambo ya kijamii vile vile anapata nafasi ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya mshauri wa wanafunzi nawapongeza sana organizing committee akiwepo mwenyekiti, serikali ya wanafunzi akiwepo na rais wa serikali ya wanafunzi na uongozi wote walioandaa hii tamasha. Na wasupport kwamba chuo kipo pamoja na nyie na kinawapa baraka zote. Kikubwa ni kwamba tufanye vitu kwa uweledi, tuheshimu, tujue kwamba sisi bado ni wanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi, lakini vile vile tunawaruhusu kufanya hili jambo. Kwa hiyo tufuate zile taratibu zote ambazo zinaruhusiwa, tusiende beyond ile pale tukatoka kwenye lengo letu. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana, tunawapa baraka zenu. Na wale mamisi watakaoshiriki washiriki vizuri, washindi watakaopatikana wapatikane kwa haki kabisa, na watakaoshindwa wasijisikie vibaya, waendelee kupewa nafasi nyingine. Kwa hayo machache, mimi nawatakia kila laheri na nawaahidi siku hiyo uongozi wa chuo utakuwepo na sisi tutakuwepo kupata burudani kutoka kwenu. Asanteni sana.
Mbele yenu naitwa Novatus Heshima, Natokea kampuni ya nywele Primafro. Tunahusika na utengenezaji wa nywele hizi za kina dada, na nipende kusema kwamba imekuwa ni furaha kwa wenzetu wa Miss Haleni kuweza kututafuta na kutuomba tuwe among ma sponsors ambao wanaweza kalifanikisha. Ni kitu kizuri, na kwa sababu tuna deal na urembo, ni fursa nzuri ambayo tunadhani kama msichana akiweza kusaidiwa katika upande mmoja, haswa kwenye mambo kama haya, anaweza akafika mbali. Kama mnavyojua, wasichana ni sehemu kubwa ambayo inatuongoza kwa sasa hivi kwenye upande wa nchi. Kwa hiyo tuna imani kwa kuwasupport hawa na kuwasupport ndoto zao wanaweza kafika mbali zaidi. Kwa hiyo nipende kusema asante na nashukuru sana kwa kuweza kutualika kuwepo na nyie katika hii shughuli ya kufanikisha Miss Ardhi. Nasema asante sana.
Kwa majina naitwa Beatrice Kelvin Samuel, ni mwenyekiti msaidizi katika kamati ya maandalizi ya Miss Ardhi. Niko mbele yenu kuelezea upatikanaji wa tiketi na namba ambayo inahusika na kupatikana kwa tiketi. Tiketi zetu zitapatikana kwa wanafunzi wa Ardhi, tutakuwa na tiketi pale katika ofisi ya Masai pale Baa Mpya, lakini pia tiketi zitapatikana katika ofisi za Aruso, na zaidi zaidi kama mtu anataka tiketi ama yuko nje ya chuo cha Ardhi, unaweza ukapiga namba 0692227893 utaweza kupata tiketi yako VIP ama regular kwa shilingi 10,000, VIP kwa shilingi 30,000. Asanteni sana.
Asante. Kwanza tutakuwa na wasanii, tutakuwa na comedians. Baadhi siwezi kuwataja kwa sababu ambazo ni kidogo ni privacy, tunajali privacy. Lakini naweza nikataja watu wawili ambao watakuwepo comedians. Atakuwepo Joel Master kutoka kikundi cha Cheka 2, lakini pia atakuwepo Photogenic Mtoto, huyu ni mshindi wa bingwa mwaka 2020. Na mgeni wetu rasmi mwaka huu atakuwa ni Mheshimiwa Jokate Mwegelo, DC wa Temeke. Na tumefanya hivyo kwa sababu yeye amekuwa ni kama role model kwa vijana wengi. Kwa hiyo kama akiwepo siku hiyo, basi ataweza kushare na sisi safari yake na kuweza kutupa moyo wa kuweza kuendelea kupambana mpaka kufikia sehemu aliyopo au zaidi. Asante.